Kwa jina naitwa Nipaeli Joshua Mrutu, ni mwenyekiti wa kikundi cha Sayari Group. Kikundi hiki kina wanachama 32. Kikundi hiki tumeanzisha miezi mitatu iliyopita. Shughuli ambazo tunashughulika nazo katika kikundi hiki ni ujasiriamali, kuinuana sisi wenyewe na kufundishana ujasiriamali. Pia tunajifunza kilimo na ufugaji kwa njia ya kisasa. Pia nina viongozi wenzangu, nina mwenyekiti msaidizi, ninaomba atajitambulisha, akitoka ataingia katibu na wengine watafuata.
Kwa jina anaitwa Omar Abdalla, ni makamu mwenyekiti wa kikundi hiki cha Sayari Group. Kwa hiyo kwa maelezo ambayo yaliyozungumzwa na mwenyekiti wangu, kwa hiyo yapo sahihi na mimi nipo katika kuliunga mkono hilo. Tuko pamoja.
Kwa jina naitwa Ahmed Keto, mimi ni katibu wa Sayari Group. Kwa kweli nashukuru sana kwa mwenzangu Nipaeli Mrutu, yeye alikuja kwangu akaniletea wazo la kuanzisha Sayari Group, na mimi kama mjasiriamali na nilikuwa kama kiongozi katika mtaa wangu nikalipokea jambo hili kwa moyo mkunjufu, kwa sababu niliona lina maendeleo na italeta maendeleo katika mtaa wangu uliokuwepo, kwa sababu kuna mambo mengi yanatuzunguka na ukiangalia harakati za ujasiriamali kwa hivi sasa ndio zinaoshika hatamu, na lengo kuinua vijana na kuwawezesha pia katika maisha kiuchumi, waweze kuwa wanajitegemea kuliko kuwa tegemezi. Kwa hiyo mimi kwa pamoja na mwenzangu Nipaeli tumeunganisha kundi hili kwa pamoja kwa imani moja, lengo letu lilikuwa kusaidiana na si shughuli za kilimo za kisasa peke yake. Pia tunashughulika ujasiriamali, kuhangaika na harakati za mitaani, unyanyasaji kwa kijinsia kina mama, kwa watoto na walemavu, vyote tunashughulika navyo katika senta yetu ya Sayari Group.
Kwa majina naitwa Pili J Fula. Mimi ni mweka hazina katika kikundi chetu cha Sayari Group. Nipo hapa katika Sayari Group, ninashukuru uwepo wa Sayari Group, nashukuru umeniwezesha kutambuana. Nilikuwa hatutambuani, nilikuwa simjui aliyekuwa karibu yangu ni nani, lakini ninashukuru kupatikana kwa kikundi cha Sayari. Nilivyojiunga nimeweza kuwatambua wenzangu, tumeweza kuongea pamoja, kushirikiana, tumeweza kujuana, tumeweza kupanga vitu ambavyo vya kimaendeleo ambavyo peke yangu nilikuwa siwezi kuvifanya. Kwa hiyo nashukuru kupatikana kwa Sayari kumenipeleka mbali.
Kwa majina naitwa Nifa George Ngweta. Katika kikundi chetu cha Sayari Group mimi ni mjumbe. Kikundi chetu cha Sayari Group kimetufundisha mambo mengi sana. Nilikuwa sijui kupanda mboga kwenye viroba, lakini sasa hivi najua jinsi ya kupanda mboga kwenye viroba. Na ufugaji wa kuku wa kisasa nilikuwa pia sijui, lakini sasa hivi na uwezo wa kufuga mimi kama mimi au kumfundisha na mtu mwingine pia akafuga au akalima kwa njia za viroba. Tunashukuru sana kikundi cha Sayari Group kimetufundisha vitu vingi sana.
Kwa majina naitwa Elizabeth George Mrutu. Mimi niko kamati ya maadili katika kikundi cha Sayari Group. Katika kikundi hichi kimetuelimisha mambo mengi sana katika kuotesha mboga kwenye viroba, ushirikiano sisi wenyewe kwa wenyewe, kusaidiana katika shida mbalimbali. Kingine ni kuangalia watoto ambao hawako kwenye maadili na kuwafundisha waende katika njia ya haki na kusaidiana katika njia inayowafanya waendelee kimaendeleo.